Waumini wa kanisa, Bwana asifiwe. Tusalamiane namna hii. Ochamge. Losunot Kamuktaindet. Mheshimiwa Naibu wa Rais, Bishop na waumini waheshimiwa wote ambao wako na sisi, Mheshimiwa Governor, Deputy na wote ambao wamekuja kuomba pamoja na kusaidia ujenzi wa kanisa. Nataka nichukue nafasi hii pia niseme ya kwamba karibu tuombe pamoja, karibu pia tusaidiane pamoja kwa ujenzi wa kanisa yetu. Nataka niseme karibu sana. Mimi ni jirani tu wa hapa na ni mwenyeji pia. So najua ya kwamba siku hii ni siku ya furaha sana, especially kwa sisi wakaaji wa area hii ambao tumepata nafasi kuwa na wewe hapa. Nataka pia niseme tumeshukuru kwa neno yenye tumepata siku ya leo, Bishop, na theme ya leo ilikuwa ya muhimu sana kwa minajili sisi tukiongea juzi tu nchi yetu ilipitia magumu. Nchi yetu ilipitia magumu. Na tunaamini kwa sababu hii serikali yetu tuliombea na mabishops mpaka ikashika uongozi, ni maombi pia ilisaidia serikali yetu itoke kwa hiyo mashida yenye ilikuwa karibu inaingia. So tunataka kushukuru kanisa na tunataka kusema ya kwamba muendelee kuombea nchi yetu, muendelee kusaidia pia mahali yenye nchi yetu inahitaji, na haswa rais wetu na naibu wake. We need those prayers because our country must move forward. The difficulties the country is going through today and the many days and even the many days ahead of us needs a lot of prayers. Na pia ningependa niseme kwa hiyo ombi yako na neno lako yenye inahusu mambo ya amani, sisi kama viongozi ambao tumeiona maneno mingi Kenya hii yetu kwa muda, tunataka tuseme ya kwamba tunahitaji maombi ya amani kushinda kila kitu. Tunahitaji maombi ya amani kushinda kila kitu, kwa sababu tusipokuwa na amani hata maendeleo hatutapata kuiona. Na sisi tunajua manchi kadhaa ambao wamepitia mambo mingi sana. Tunaelewa venye magumu hawa watu wanapitia huko kwao. So tunataka kuomba nchi yetu isifike stage shida. Kwa hivyo Bishop na waumini wa kanisa tunashukuru sana kwa sababu mnaendelea kushikilia. Mwenyezi Mungu ashikilie nchi yetu, ashikilie viongozi wetu. Najua naibu wa rais juzi tuli ya finance, alafu mambo ikaumana, na rais with his Solomonic decision, lazima niseme it was very Solomonic, Your Excellency. Now of course with your guidance and your advice, muliweza kuelewana na wananchi na mkasikiza na mkateremusha hiyo finance bill. Na sisi kama wajumbe, kama wawakilishi wa watu, tunataka kushukuru kwa sababu mlisikiza watu, mlisikiza vijana wetu. Hata sisi we were at crossroads. Tulikuwa tunajiuliza tukiangusha serikali itaanguka, tukipitisha raia watamaliza sisi. Sasa tukakaa tu katikati hapo tukasema acha Mungu tu aamue mbele. Ikase nguni komwoe Pchirchir kole ngobwa kwanet kaa koui kasit nguni. Kitebe korok ibe korok simoit ile olion elo. In fact kwamong'u amut netai anyon kanisa. Lakini kwabir simoisiek chechang korok ale lenye why not go en yo konait ko inye matokoromekitu.
Ongen ole kokityeme kora ketoret chumindet neo. Kokilelen ara kot kewirte kii kou sadaka. Ongen ole ngebwa kanisa amakinem kikapushechu amakiwirchi kiy ko kor kakibe kolelen pastaek luo mayanech bichu komie. Ngap kimoe kochut kiki asikoron kosich bishop nebunote, kosich neteken kanisa, kosich neyoen kiy. Kebebertab 10 kou ele kimwa Kamuktaindet. Ala kile nenye? Ko ushuru chu kokipitisoni kou sadaka chekinemu kebebertab 10 asiketoret serikali koranen its affairs. Ko komi kityo ele kokelama komot biik kiten kole kokele makoromit. Lakini kokisom rais ak naibu nenyin kelenji please oreviewen ak owirchech mai. Mun kotebe akichek kole ara kiwiru komololdosi kelei kaikai kelolie elebo echek. Amun ngot kolal president ak naibu nenyin kokalal emet. Kelei kaikai kelolien elebo echek, kaikai kobirech raia elebo echek amun kisobtosi en tai yon. Kingen ele king'etitoige. Lakini ngot kebir president ak kebir naibu nenyin komee emoni. Kiyan kele kaikai kelolien elebo echek MPsiek ak keit obirech ele komach obirtech, lakini ngong'et president ak naibu nenyin koket emet. Bishop, iyonwon amwa noni amun kitun koleon boyot nekile Ntimama, koleon mokorokan kok president zaidi nikiwendi president nikinye. Koleon president ko namba 2 nebo Mungu. Deputy nebo Mungu. Yani mi Mungu barak ako mi sok Jeiso. Lakini kor kakibwa ng'weny yu ko deputy nenyin ko ng'onye. Ot yon kame emet ko nebo mwisho ne nekilelen eyetar ng'alechu nebo emet ko ma nebo emet ko yematar komong'et any Kamuktaindet inegen. Koleon number 2 nebo Mungu ko president. Abere ko ma number 3 deputy. Ko konyonchech ak echek tebutiet kele ngot kebokokyi president kolak kimurtoiyondoni ko tun kitinye kirwoket okot en kipsengwet ak en biikyok. Kiyan kele kikorto kisioche kimurtoiyondoni, kitinye kat kimurtoiyondoni, kitinyi kat president asikerkei ngomi ng'woninwek ngomi katiet nekokinde metoek ko echek chekindo katianat, lakini ingoitita president kandoinatenyin akoribwech emet. So lagok komo ale choronok Your Excellency, tulishukuru sana na tulishukuru pia uamuzi yenye rais na wewe mliamua kwamba we must take austerity measures on the budget yenye tulikuwa tumeiweka. Na mimi mwenyewe nilishukuru kwa sababu nyinyi kwanza mlisema ile matumizi bunge, mlikuja kwanza kwa mawaziri mkasema ile matumizi yenye haina maana kwa ministries iondolewe. Sisi pia tukasema tick. Unajua, Your Excellency, when Kibaki took over power in this country, nchi yetu ilikuwa mbaya kiuchumi and he took serious measures. Kwanza aliondoa magari kubwa kubwa yenye mawaziri walikuwa wanatumia. Akaambia kila waziri na PS, kama unataka gari ni Passat yenye ilikuwa na low volume ya kukunywa mafuta. Saa hii naibu wa rais, magari yenye mawaziri na ma PSs wanatumia, unapata waziri mmoja ako na magari 5 kubwa kubwa. Hata wengine wameacha magari, wameanza kutembea na juu.
Na hiyo yote ni pesa ya hawa raia. Kwa hivyo sisi tunataka kushukuru rais na tunataka kuambia rais reduce mpaka Passat. Kama waziri hataki kutembea na Passat, ajiuzulu aende nyumbani. Mkakuja bunge mkasema waja pia tutoe kitu kidogo kwa wajumbe. Mheshimiwa Naibu Rais, tulishukuru sana. Unajua kuna pesa mingi sisi kama wajumbe tunatumia kutembea. Kila weekend ukipiga simu kwa mjumbe, uko wapi? Anakuambia niko Singapore. Next weekend ukimpigia simu uko wapi? Ako South Africa. Next weekend ukimpigia anasema niko America. Mnafanya nini? Benchmarking. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hii kutembea nyinyi toeni. Tukae nyumbani. Kwani tumetembea, hata mimi mwenyewe nimetembea over 50 countries. Lakini ukienda Emurua Dikirr hakuna hata kitu moja nimewahi toa huko nitengeneze Dikirr. Dikirr iko venye iko kwa minajili ya CDF peke yake. So hii mambo ya kutoa mambo ya matembezi kwa wajumbe toa. Sisi tukae nyumbani. Tukae na raia. Namna gani? Maagizo kazi ngebare bare piano juminde rielelinda. O bare bi ok tabu enga. Mlipomaliza hiyo pia, Your Excellency, mkasema twende counties. Na tukashukuru pia tukasema tick. Hii matembezi ya governors. Hii matumizi ya, ukiangalia kwa list ya matumizi ya governor, unaona vitu mingi yenye haifikii raia. Tukasema tumeshukuru, toa hiyo. Hii matembezi ya MCAs, ati unapigia MCA Busienei, uko wapi weekend hii? Kuja kanisa tuombe pamoja. Anakuambia tafadhali niko Turkey. Wengine unauliza hata wanaenda, ukipigia wengine Your Excellency wanakuambia ati tuko Russia. Russia hata Kiingereza Russia haiko, Kiswahili haiko, Kikale haiko. Na ukipigia simu MCA ati tuko Russia, MCAs 15. Mnafanya nini Russia na hakuna lugha, hamuelewi hata hiyo lugha. So nyinyi toeni hiyo MCAs, MPs, Governors, sisi tukae na raia. Na naamini ya kwamba Your Excellency mkitoa hiyo bilioni 360 yenye mlikuwa mnatafuta kwa hawa raia, hiyo pesa itapatikana without overtaxing hawa watu. Niliona yenye mlitoa, it was 176 billion. Endelea kutoa mpaka ijae 360 so that ile budget tutafanya ikuwe ni budget ya kazi. Ile pesa tutatumia ni ile pesa ya kazi, ya barabara, ya maji, ya stima. That is all these people want. And Your Excellency, ni vizuri wewe unapendaka kusema lazima tusikize ground. Na kwa ukweli hawa vijana wametuletea mpaka ground. Na hawa ni vijana wetu. You know, Your Excellency, walipovamia bunge, I was the last member of parliament to leave bunge, apart from Bishop Kosgei. I stood there taking videos. And the videos I took, Your Excellency, ilikuwa ya maajabu. Hawa vijana wetu walikuwa wameshika simu kwa mkono ya kulia, wakashika bendera kwa mkono ya kushoto. What do you do with that kind of people? That person is a patriot. Askari walishuta hawa mpaka wao wenyewe wakaniambia, "Mheshimiwa, tutoroke. We cannot kill these boys. They are our sons and daughters and they are not armed." Bendera na simu. Kijana ameshika simu, ako live. Ako live. So hawa vijana wametufundisha kitu ya maana sana, kwamba lazima pia kama ni demonstration has to be very peaceful. So Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi tunasema tumeshukuru mulisikiza ground na mumetupa hiyo bill, na tutashukuru tukiendelea kukata ile matumizi yetu kama maofisi. Ya mwisho, kwa sababu leo hii siku ni yako, tunataka pia kuendelea Kukuomba muendelee kushikana na rais wetu, mfanyie sisi kazi. Na tunakujua wewe ni mtu mzuri. Tunakujua pia your efforts to ensure that our country moves in a very peaceful and cohesive manner is on another level. Sisi tunaendelea kukuomba, endelea kusaidia rais, endelea kushikilia rais, hata kama kuna maneno kidogo kidogo, hiyo ni kawaida ya kila nyumba. Hata sisi wale ambao tumeoa, wale ambao hawajaoa wako na watu kwa manyumba. There is no single day yenye hakunaga matatizo. Lazima saa zingine kuna shida, lazima saa zingine kuna watu wanapigana hapo, lazima saa zingine kuna vitu haiko kwa nyumba, lakini in the end watu wanasikizana na wanakaa pamoja. Your Excellency, nyinyi mko na watoto, wewe na rais, sisi ni watoto wako wenu. Saa zingine tunaweza kama watoto kuchokora chokora nyinyi namna hii namna hii. Nyinyi vumilieni, nyinyi ni wazazi wetu. Mkituona tumepita kiasi, lete kiboko, twanga sisi tuingie laini. Otherwise tunakushukuru, endelea kushikilia rais, na sisi tunaendelea pia kuombea rais na kuombea wewe, nchi yetu iendelee mbele. Karata abaji kisochi bichu ongen ole kikibunu. Ndon mi ng'al chemi komat koik echek chemong'une ng'alechoto. Kikamwa Kipsigis kole ndot wendi chi kwo koyait, ko ngemoe kewiren soko kekure chebornywan kowiren soko. Kikure chebornywan kowiren soko, matitochigei. Ko echek ko kokimwa kele boyondoni kokotesetai komi batetab nenyon. Kemoe kikoi support. Ak kikoi support nenyon keribe. Ongen ole ngeribe chichi ko kakiribe ninyon. Ako en ng'omnotet nemi barak, ngeribe chichi ko kakiribe ninyon. Matkoik echek chewiren sokot chi nebo chi. Kingeus nenyon en bichun komosin, kokutuny bichun ak kole kitoreti kotakomanda. Makitoret bakomanda? Ko ndami kiy kidogo nekomoe ketwaitwaen akine, kemoe kekutuny ak kele ongerib kochomyo ak kotestai. Amun kit nekimoche ko kotestai serikalinyon koibwech barabarok, koibwech beek, koibwech tuguk chekimoche. Ak koib ng'echeret en 27. Chichi komomoe 27, moe 32. Kiibu borietab 32 kosurne en 27. Kimoe keng'omekitu. Kimoche chichi en 27. Komochech akine en 32. Ongeyai mori. Anan nee? Your Excellency, nimeshukuru. Mimi nimeshukuru sana. Wewe endelea kushikilia sisi, endelea kushikilia rais, endelea kuletea sisi maendeleo. Unajua hatujaona mabarabara na masilanga na maji na stima na kadhalika. Na tunatarajia nyinyi mtatuletea. Hii maneno yenye tunaona kidogo yenye inaleta matatizo will make us go back na hatutawahi pata hizo vitu. So that is why some of us keep on praying kwamba muendelee kushikana pamoja ndio tupate hiyo nafasi ya mabarabara na stima na maji na kadhalika. Tuko na waheshimiwa hapa, nataka nimwalike Mheshimiwa Peter Kihungi akuje pia anene kidogo, alafu tuendelee. Karibu mheshimiwa, karibu sana.
Okay, asante sana Mheshimiwa Ng'eno, His Excellency the Deputy President, His Excellency the Governor.